Ambazo challenges zipo, mbali na vijana tu kadhaa peke yake, karibu kila mmoja, na tukizingatia muda tunamoishi, tumo ukingoni mwa mwisho wa dunia hii, na kadri tunavyokaribia mwisho ndipo changamoto zinazidi. Tuna majaribu mengi, kuna challenges nyingi tunapitia. Kuna zile challenges ambazo tunapitia, kuna yale madai ya manhaji ambazo tunazo. Ukiangalia labda kunao wale ambao wanasoma wakinuia kuwa watu fulani katika mazingira ya dunia hii, maana kabla Yesu aje tunahitaji kuishi bado, na kama tunahitaji kuishi ni lazima tutafute ni namna gani tunaweza kuishi. Sasa tukichanganya yote, mbali na kwamba tunahitaji kusimama wakati tunapopitia challenges za majaribu na hali kadhalika, bado tunaishi tukiwa na mahitaji ya kila siku. Wale wenye familia, kuna wale ambao ni vijana nao wana mahitaji yao ya kila siku, na wale wasomi wanaokuwa katika vyuo, kila mtu ana haja zake. Lakini utakuta kwamba huenda ikawa kuna uwezekano tukawa na mtazamo kwamba hatufikii kile ambacho kinakuwa ni haja ya mioyo yetu. Je, ikiwa labda hatufikii ile ambayo inakuwa ni haja ya mioyo yetu, je, Mungu hatusikii? Yesu hayupo? Yesu hasikii maombi yetu? Nikanuia kwamba katika mtazamo, napoangalia Biblia, napoangalia vitabu vya roho nabii, unapata kwamba Yesu yupo na tutasoma baada ya kuangalia Yoshua, kile kitabu ambacho tumesoma hapo, kuna fungu mwenye kunisomea utaandaa pia Waebrania mlango wa 13 na fungu la 8. Hilo utaliweka pending, tutalisoma si kitambo. Baada tumeangalia kidogo Yoshua, tutakuwa tunaunganisha mafungu vizuri ili hatimaye tuone kwamba mbingu haija tusahau, mbingu ipo kwa ajili yetu pia kadhalika, lakini huenda upande wetu kukawa kuna mapungufu fulani. Ndio maana nikasisitiza, nikaleta somo ili tutiane moyo, ili tutiane nguvu kwamba still nguvu ya maombi bado ipo. Ni nafasi yetu kwetu kwamba nasi tuweze kutumia hiyo nafasi, maana mbingu bado ni ile ile. Kwa hivyo ningeomba ndugu yangu unisomee tena hiyo ya Yoshua mlango huo huo wa 10. Sasa utanisomea fungu la 12 na 13. Naomba msome kutoka kule ndio nijue kwamba tuko pamoja. Karibu.
Asante. Sijui kama tunaweza kusoma Kiingereza.
Soma ndugu yangu, soma Kiingereza.
Then spake Joshua to the Lord in the day when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel, and he said in the sight of Israel, Sun, stand thou still upon Gibeon, and thou moon in the valley of Ajalon. Verse 13. And the sun stood still, and the moon stayed, until the people had avenged themselves upon their enemies. Is not this written in the book of Jasher? So the sun stood still in the midst of heaven, and hastened not to go down about a whole day.
Asante. Kusema kweli, kisa hiki cha Joshua na kuwaongoza Waisraeli katika mapigano ni kuna haja hapa ama kuna neno la maana tukiunganisha na muda wetu na swala hili ambalo nimejaribu kulileta hapa kuhusiana na maombi. Katika haya mafungu, especially fungu la 12, utaona kwamba kuna maneno yanayotangulia hapa kwamba Yoshua akanena na Bwana, Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli. Yoshua akanena na Bwana. Alinena lini? Ni kitu gani ambacho Yoshua alinena na Bwana? Ni lazima kabisa katika mtazamo huu kwamba kwa sababu Bwana alihitaji kujitukuza mwenyewe kupitia kwa watu wake Israeli mbele ya Waamoni, ya Ya Waamori. Ila tu alimtumia Joshua ili kutekeleza masuala haya ya kibingu. Kwa hivyo Joshua alinena na Bwana. Kama Joshua alinena na Bwana, sisi nasi kadhalika, njia yetu ya kunena na Bwana ama kuongea na Bwana wakati huu ni kwa njia ya maombi. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Mungu alimsikia Joshua, na dai la Joshua ni kwamba alihitaji jua na mwezi visimame ili hatimaye aweze kutekeleza kile ambacho Bwana alikuwa ameagiza. Na fungu la 13 na kusoma kwamba ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia. Sasa pointi yangu ni hii: ikiwa Bwana alimsikia Yoshua wakati akitaka kuwafukuza Waamori, akitaka kupigana na Waamori, Yoshua akamwambia Bwana, simamisha jua kwanza na mwezi utulie, ili niweze kupigana na hawa Waamori. Na Bwana akasikia kutoka mbinguni, jua likasimama, mwezi ukasimama. Leo kwa nini Bwana hawezi kutusikia katika maombi? Now, nikisema the power of prayers, unapata kwamba wakati maombi yanapokuwa ya imani na trust ile ambayo iko kamili, iko complete, bila kuwa na shaka lolote, Bwana anasikia. Angalia the power of prayer ya Yoshua akisimamisha jua, akisimamisha na mwezi, wakati alipodai kutoka kwa Bwana, na Bwana akasikia, akamsikiza Joshua, na Bwana akasimamisha jua lisiende, akasimamisha mwezi usiende. Hiyo ndiyo nguvu ya maombi. Je, kunayo upungufu wowote kwamba leo Bwana hawezi tekeleza kitu kama hicho kwako au kwangu? Ni haja gani ya moyoni mwako unayo ambayo Bwana hawezi tekeleza wakati unapomwomba? Je, Bwana alimsikiza Joshua peke yake? Ingawa tutasoma fungu lingine la Biblia, lakini hebu nisomee msomaji, nisomee Yakobo hiyo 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 Waebrania 13:8 iweke hapo pending, tutaunganisha tu sasa hivi, lakini nataka tusikize mtu mwingine hapa, mtumishi wa Mungu, kuna jambo alilolifanya, alafu tuhojiane maswali kidogo, alafu ndio tupate jibu kutoka kwa Waebrania. Nisomee Yakobo mlango wa 5 fungu la 17.
Anasema,
Yes.
Elias was a man subject to like passions as we are,
Yes.
and he prayed earnestly that it might not rain. And it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months.
Hebu ongeza lilo lingine.
And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth brought forth her fruit.
Asante. Sasa hapa kuna hoja muhimu sana ambayo ndipo tunajaribu kushauriana hapa. Tumempata Joshua akiomba mbele za Bwana, akiongea na Bwana. Yoshua akawa na madai kwamba jua lisimame kwanza ili aweze kutekeleza kazi ya kuwafukuza Waamori, na jua likasimama, mwezi ukatulia. Hapa katika Yakobo tunampata tena mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Hiyo ni to note na to underline. Maana Biblia iko wazi kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, sio kwamba Eliya alikuwa na hali tofauti kati yake sisi na yeye na sisi, lakini Biblia inatuonyesha kwamba vile tuko naye Eliya alikuwa hivyo, lakini akaomba kwa bidii. Hili ndilo very important point, kuomba kwa bidii, kwa sababu huenda ikawa kwetu tukawa tuna haja za mioyo, tukawa tuna haja kabisa, kama vile nilivyotangulia kuzungumza, tunahitaji kuishi, tunahitaji kupata elimu, tunahitaji kupata masuala mbalimbali kadri tuko katika dunia hii, na sisi ni waumini, sisi ni watu wa Mungu. Je, kwa nini hatupokei haja za mioyo yetu? Je, Mungu hasikii maombi? Lakini Biblia inatuonyesha hapa katika Yakobo kwamba Eliya alipokuwa sawa na sisi aliomba kwa bidii, aliomba kwa bidii. Hii statement ni muhimu sana kuitunza. Aliomba kwa bidii, na wakati alipoomba kwa bidii mvua haikunyesha, maana aliagiza mvua isinyeshe. Ikiwa watu wa Mungu waliokuwa na tabia moja sawa na sisi kama Eliya aliweza kuamrisha mbingu zifunge mvua, na mbingu kweli zikafunga mvua kwa neno la Eliya, iweje leo sisi kwamba Mungu hatusikii? La hasha, Mungu anatusikia, lakini huenda ikawa bidii ndiyo tumekosa kuiweka mahali pake. Kwa mfano, soma Waebrania 13:8. Nisomee hilo fungu.
Nasema Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
Ikiwa Yesu Kristo alimsikia Yoshua, ikiwa Yesu Kristo alimsikia Eliya, basi hata na leo anaweza kutusikia. Leo anaweza kutusikia. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Sikio lake sio zito, lakini huenda ikawa hii bidii hatuiweki kwenye maombi. Pia wakati tunapoomba tunafaa kuwa na subira na kuwa na imani timilifu kwamba tulichokiomba Mungu atatekeleza kwa hakika, lakini tunahitaji kuweka bidii kwa sababu Biblia katika Yakobo ndipo tumeona hapa kwamba Eliya aliomba kwa bidii na Mungu akatekeleza kile ambacho Eliya alikuwa ameuliza kutoka kwa Bwana. Maombi yanaweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu wakati tunapoomba kwa bidii na wakati tunapoweka tumaini kamilifu kwenye maombi yetu bila kuwa na mashaka yoyote. Nataka niwapeleke kwa mifano kidogo, mifano michache tu ya watu wawili mashuhuri katika neno la Mungu, ijapokuwa ni mashuhuri ingawa walikuwa wanadamu sawa na sisi, kama vile Eliya alivyokuwa, hawa nao kadhalika walikuwa na tabia moja sawa na sisi. Kuna mambo yaliyoweza kutukia miongoni mwao na Mungu aliweza kuwasikia, lakini inasemekana kwamba ni kwa sababu ya maombi. Kwa mfano, kuna mambo hapa ambayo nataka kuyasisitiza, kisha ndipo nijaribu kusisitiza hii area ambayo ndio subject yetu ya leo. Kuna kipengee kidogo hapa nataka niwasomee, alafu nifanye maelezo kidogo hapa. Hiki kipengee kinasema, it is true that everyone including the atheist the gift such as the gift, poleni na nataka kurudia. Yes, such as the gift of life, the air one breathes, the sun that warms the earth, and the food that comes from the land. But some aspects of life can be changed or made better only if one asks God, the creator of life, for them. Nataka nifanye clarification hapa katika maneno niliyosoma. Kuna zawadi ya jua ambalo kila asubuhi tukiamka linachomoza na linafanya mahali pake. Kuna zawadi ya mvua ambayo wakati inaponyesha inanyesha kwa kila mahali, kama vile kipengee kilivyosema kwamba mvua inaponyesha, hata na Biblia inasema hivyo pia, mvua inaponyesha inawanyeshea waovu pamoja na wema. Jua linapochomoza linachomoza kwa kila mmoja. Kwa hivyo hivi vitu hata tusipopiga magoti leo kusema Bwana, tunataka kesho jua lichomoze, tusipofanya hivyo kesho litachomoza jua. Hata tusipopiga magoti leo tukasema Bwana, tunataka mvua inyeshe, bado itanyesha kama vile inavyoendelea kunyesha. Lakini katika kipengele nilichokisoma kwamba kuna vitu fulani fulani Ni lazima tuombe, ndipo kama tukihitaji badiliko katika matukio fulani lazima tuombe. Nataka nitoe mfano. Kuna mfano wa kwanza ambao tunaupata wakati wa Yusufu. Yusufu katika historia yake alichukiwa na ndugu zake, wakamuuza kwa Waishmaeli ambao walikuwa hawa Waishmaeli wanaenda Misri. Basi Waishmaeli wakamnunua Yusufu wakaenda nao, maana walikuwa hawa ni wafanyi biashara. Wakati walipofika Misri nao Waishmaeli wakamuuza bado Yusufu katika kwa mfalme Potifa, akauzwa kwa Farao. Akawa mtumishi katika nyumba ya Farao. Lakini kumbukeni kwamba Yusufu alikuwa amedumu sana katika maombi. Baadaye katika swala la matukio katika nyumba ya Farao, Yusufu aliweza kuwekwa jela. Ninaongea tu kwa ufupi kwa sababu ya muda, huenda wengine wengi wakawa wanajua historia ya Yusufu, maana ni historia ambayo iko familia sana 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 sana. Yusufu akitongozwa na mke wa mfalme, naye akakataa, maana Yusufu alikuwa kijana mzuri. Basi akasingiziwa na akawekwa jela. Lakini kule jela bado alidumu katika maombi, na wakati alipodumu katika maombi, kuna tafsiri za ndoto ambazo alikuwa akizitenda, lakini kwa njia ya maombi kwake mengi kwa Mungu, Mungu alikuwa anamuwezesha kufanya vitu vya ajabu. Basi habari hizi zilipojulikana akiwa jela, tena huyu mfalme akamtoa jela ili ndipo apate kuhudumu. Na naongea tu kwa haraka katika hiyo historia, katika vile vipengee tu muhimu ambavyo nataka niviguse, otherwise ni historia mzuri ya Yusufu. Mwisho wa siku Yusufu alikuja kuwa msaidizi wa mfalme wa Misri. Kukaingia njaa katika dunia ambayo ilipiga dunia nzima mpaka sehemu ya Kanani na mataifa jirani yale yaliyokuwa yakipakana na Misri na taifa la Misri. Njaa hii ilitabiriwa kwanza na Yusufu wakati mfalme alipoota ndoto. Mara akaona kwamba kuna masuke yale yaliyonona, masuke 7 na ya kukonda masuke 7 pia kadhalika. Akaota ndoto nyingine, sijui aliona ng'ombe wa kunona na ng'ombe waliokonda. Basi Yusufu alipoitwa kuulizwa habari za mambo haya, aliweza kutafsiri habari za njaa ambayo ingeikumba dunia. Ndipo baada ya kutafsiri hizi ndoto vizuri, ikaonekana kwamba ni hekima katika kile kipindi cha miaka ya kunona ambayo mvua ingenyesha na chakula kiweze kupandwa, ardhi iweze kupandwa chakula. Basi wa Misri wakapanda chakula kwa wingi, wakatumia hii miaka 7 ya kunona. Yusuf akawekwa mwakilishi katika kutunza ghala hizi ambazo zilikuwa zimejaa chakula. My point ni hii, isingekuwa maombi mengi ya Yusufu, je, angeweza kuikomboa Misri katika janga la njaa pamoja na dunia kwa ujumla? La hasha, isingewezekana.
Yeah.
Kama asingekuwa na maombi mengi, Mungu asingemwonyesha haya mambo kwa mapema. Kwa hivyo, ili kuikomboa nchi ya Misri pamoja na dunia nzima katika kipindi cha Yusufu, Yusufu alikuwa na maombi mengi. Kwa hivyo ndo nimesema kwamba some aspects haziwezi kubadilika kama hujaweka maombi pale ndani. Now, another example kwa Danieli. Danieli pamoja na wale wenzake watatu kule Babel. Wakati mfalme Nebukadnezar alipoota ndoto kisha akaisahau, isingekuwa Danieli pamoja na wale wenzake, angalia wale wenye hekima wa Babeli wote wangeweza kuuawa, maana waliposhindwa kumwambia mfalme ndoto aliyoiota na kumpatia tafsiri yake, walikuwa wauawe. Hiyo ndiyo iliyokuwa adhabu wenye hekima wote wa Babeli. Lakini angalia Danieli kwa maombi mengi akawakomboa wale watu na akawakomboa wote wenye hekima, maana alipopewa nafasi alienda kuomba Mungu wake na Mungu akamsikiza, akampatia ndoto ni gani pamoja na tafsiri yake.
Kwa hivyo maswala mengine ni lazima tuombe, nikipeana mifano kama ile ambayo tumetoa hapa. Kwa hivyo those are the powers of prayer. Those are the powers of prayers, kwamba wakati unapoomba kwa bidii na kwa imani, Mungu anatenda. Tumesoma Waebrania kwamba ni yeye yule jana na leo hata milele. Je, una haja ya moyo? Ni kitu gani ambacho unahitaji kwa moyoni mwako? Mwambie Mungu, kisha uwe na imani. Yesu Kristo mwenyewe ni mfano mzuri, kwa sababu naye alikuwa mtu wa maombi mengi. Nilitaka sana nishauriane nanyi pamoja na kutiana nguvu pamoja na kuhimizana kwamba tuko katika kipindi kigumu sana sasa, dunia iko ukingoni, dalili nyingi za nyakati za kuonyesha Yesu yuko karibu zinaonekana. Hatutaweza kuwa washindi kama hatutaweza kuwa na maombi, lakini tumeona kwa mifano mizuri kwamba maombi yana nguvu ya kuweza kututekelezea kile ambacho ni haja za mioyo. Now, nikiwind up, naomba tusome Steps to Christ page 94 paragraph 2. Ndugu, fungua kwa haraka pia tusome hapo, usome kutoka kwako. Steps to Christ page 94 paragraph 2. Ukifika hiyo page niambie, nikwambie ni wapi unaanza kusoma.
Tayari nimefika.
Okay, soma pale katika hiyo paragraph inasema the darkness, si umefika hapo?
Kabisa.
Vuta hapo chini kidogo tu, hapo hapo mbele hapo tu mistari kadhaa utapata mahali panasema why should the sons and daughters of God.
Okay.
Usome hapo.
Why should the sons and daughters of God be reluctant to pray when prayer is the key in the hand of faith to unlock the heaven's storehouse where are treasured the boundless resources of omnipotence?
Asante, asante. Hili ni swali zuri, hili ni swali zuri, na ukiangalia kwa makini, kwa nini wana na binti za Mungu wanachelea? Hiyo ni Kiswahili kizito na wacha nivute chini kidogo. Kwa nini wana na binti za Mungu hawataki kuomba wakati maombi ni ufunguo kwenye mkono wa imani wa kuweza kufungulia zile ghala za mbinguni ambapo kila hazina zote ziko pale ndani. Tumeona kweli hapa katika tafsiri nzuri ya Roho Nabii inasema kwamba prayer is the key. Nataka kufanya ufafanuzi kidogo hapa mzuri hapa tu. Prayer is the key, yani maombi ni ufunguo. Wakati unapofunga sanduku unahitaji, unapoliweka lock sanduku lako, wakati unapolifungua unahitaji ufunguo, lakini ule mfunguo lazima ushikwe kwenye mkono. Unashika mkono ama unachukua mkono wako unashika funguo, ndipo ukafungue lile sanduku, ukafungue ile lock, ile kufuli. Sasa kwa muktadha wa neno hili hapa inasemekana kwamba prayer is the key. Yani maombi ndio ufunguo, lakini imani ndio mkono. Prayer is the key in the hand of faith to unlock. Maombi ni ufunguo. Ule ufunguo unashikiliwa na mkono, lakini mkono ni nini? Ni imani. Sasa ndipo tukasema kwamba unapoomba kuwa na imani thabiti, omba kwa bidii, kisha uwe na imani, basi utapokea. Tumeona mifano hapa kwamba kina Joshua walipomwambia Bwana simamisha jua, Bwana alisikia. Tumeona kina Eliya hapa alipomwambia Bwana mvua isinyeshe, mvua haikunyesha. Tumeona kina Yusufu walipodumu katika maombi kule Misri, Yusufu aliweza kuja kuikomboa dunia katika kipindi cha njaa pamoja na Misri. Maana tunajua kabisa kwamba katika kipindi hicho hata njaa iliingia mpaka Kanani, mpaka kina Yakobo ambaye ni baba ya Yusufu akatuma kina Ruben na wale watoto wote, maana walisikia Misri kuna chakula.
Wakatumwa kwenda pale na wakaenda kupata chakula. Hapa ndipo tunaona kwamba tena reunion ya Yusufu pamoja na family yake na kuja kupatikana baadaye. Ni the power of prayer. Daniel the same kule Babel akawaokoa wenye hekima wa Babeli kupitia the power of prayer na imani iliyo thabiti, imani ya dhati na kuomba kwa bidii. Tumesoma katika Waebrania kwamba Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwetu bado anatusikia wakati tunapokuwa na bidii na kuomba kwa imani. Lakini kwetu wapenzi, naomba kuwahimiza, tunapungukiwa na bidii ya maombi. Roho Nabii imemulika hapa kwamba why should the sons and daughters of God be reluctant to pray? Nikiwenda nataka kuambia wapenzi, tuombe kwa bidii. Unakuta hawa wa Sunday Keepers, Sunday Keepers unakuta kwamba imani yao na kile wanachoamini, mara nyingi tunawaambia tunasema kwamba hawa wanaabudu wasichokijua, hawa wanaabudu Mungu mwingine, sio Mungu wa kweli, which is very true. Unaposoma kabisa unapata kwamba Mungu wa Jumapili sio Mungu yule wa kwetu kama wa Sabato, yule ni Mungu mwingine. Lakini angalia jinsi walivyo na bidii, wana bidii, watafunga, wanakesha zao, wanafanya kila kitu, eh? Wanajitesa na kujisumbua na kile ambacho hata si cha halali, lakini wana bidii nacho. Sisi ambao tunajua kabisa tunaabudu Mungu wa kweli, tuna imani ile thabiti ya kutuokoa, tunaabudu tu, sisi ni watu wa Mungu, the true church of God. Lakini angalia, tunapungukiwa na maombi mengi, tunapungukiwa kuwa na bidii ya maombi. Mungu hajatukataza jambo, hata leo hivi yuko tayari kututekelezea haja ya moyo. Nasisitiza, hata leo bado Mungu yuko tayari kututekelezea haja ya moyo, lakini tuwe na bidii wapenzi. Kwa nini Joshua alisikiwa? Kwa nini Elijah alisikiwa? Kwa nini Yusufu alisikiwa? Kwa nini Daniel alisikiwa? Iwe leo mimi na wewe Mungu hawezi kutusikia kwa nini? Je, neno lake ni la uongo katika Waebrania kwamba ni yeye yule jana na leo hata milele? Hapana, neno lake ni halisia. Ukisoma Mithali inasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Kwa hivyo Waebrania ni neno la Mungu limehakikishwa kwamba leo Mungu yuko tayari kutusikiza, lakini mapungufu yako kwetu. Tuombe kwa bidii, tuwe na imani iliyothabiti isiyoyumbayumba, basi Mungu atatutekelezea haja za mioyo yetu. Wapenzi, tuko ukingoni mwa dunia hii, shida na mateso yako karibu. Tutaweza kusimama ikiwa tutakuwa watu wenye maombi na yenye matumaini pamoja na imani thabiti, Mungu ataweza kutusikia. Ningependa tu kuwahimiza hilo wapenzi, pamoja nami tunatamani sana kuirithi mbingu. Basi ni lazima tusaidiane mashauri, lazima tuhimizane, basi tuweke bidii. Mungu hajatusikia, Mungu yuko tayari kutuokoa. Bwana wabariki wapenzi, muwe na sabato njema. Amen.
Amen.